Wapiga kura watakaohusika na upigaji kura mapema ni kama ifuatavyo. Kwanza, wasimamizi wa uchaguzi. Pili, wasimamizi wasaidizi wa vituo vya kupiga kura, askari polisi, wajumbe wa tume, watendaji wa tume, na sita, wapiga kura watakaohusika na ulinzi na usalama siku ya uchaguzi, yani siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka huu. Ndugu wananchi, naomba ifahamike kuwa katika kila eneo la kupiga kura, yani polling center, kutakuwa na kituo kimoja tu kitachopangwa kwa ajili ya kupiga kura ya mapema. Aidha, tunawajulisha wananchi kwamba vituo vingine katika eneo la kupiga kura hapo kesho vitafungwa na watendaji wa uchaguzi hawatakuwepo. Pia vituo hivyo havitakuwa na masanduku ya kupiga kura wala kura zenyewe. Kura kwa kesho zitakuwa kwa idadi maalum kuwatosheleza wapiga kura waliopangwa kupiga kura mapema tu. Tunasisitiza kwamba kwa kuwa kesho hakuwa na daftari la wapiga kura katika vituo vyote, wananchi hawatakiwi kwenda vituoni kwa kupiga kura isipokuwa kwa wale tu ambao orodha yao imewekwa vituoni kwa ajili ya kupiga kura ya mapema. Pamoja na maelezo niliyotangulia kueleza, mambo yafuatayo yanahitaji kuzingatiwa kwa wapiga kura wote, nayo ni: kwanza, tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu upigaji kura utafanyika katika vituo vyote vya kupiga kura ambavyo kila kimoja kitakuwa na wastani wa wapiga kura 450. Wapiga kura wote watapiga kura siku hiyo isipokuwa wale ambao watakuwa wamepiga kura ya mapema. Mpiga kura yoyote aliyekwisha piga kura ya mapema ataijaribu kutaka kupiga kura mara ya pili, akigundulikana atachukuliwa hatua za kisheria. Pili, kila mwananchi aliyejiandikisha kuwa mpiga kura kwa uchaguzi wa Zanzibar na aliyekuwa na shahada ya kuandikishwa kuwa mpiga kura kwa uchaguzi wa Zanzibar na ambaye taarifa zake zitakuwemo katika daftari la kupiga kura atakuwa na haki ya kupiga kura kumchagua rais wa Zanzibar, mjumbe wa baraza la wawakilishi na diwani kwa uchaguzi unaoendeshwa na ZEC, na pia atapiga kura kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uchaguzi utaendeshwa na NEC. Tatu, upigaji kura utafanyika katika eneo ambalo mtu amejiandikisha au karibu na sehemu ambayo amejiandikisha. Nne, vituo vyote vya kupiga kura vitafunguliwa saa 1 asubuhi na kufungwa saa 10 jioni. Hivyo basi, itafika saa 10 jioni hakuna mpiga kura atakayeruhusiwa kujiunga katika mistari ya kuingia katika vituo vya kupiga kura, lakini wale wote watakaokuwa katika mstari ya kuingia kituoni ndani ya muda huo wataendelea na upigaji kura hadi mtu wa mwisho atapomalizika. Tano, wapiga kura wote wanahimizwa kufika mapema katika vituo vya kupiga kura na kila mmoja ahakikishe kuwa amechukua shahada yake ya kupiga kura iliyotolewa mwaka huu. Iwapo wakati wa kwenda kupiga kura atawakuta watu wengine wamejipanga katika mstari, mpiga kura atatakiwa ajipange nyuma ya waliotangulia bila ya kusababisha usumbufu. Sita, wapiga kura ambao ni wagonjwa na hawawezi kupiga kura wenyewe wanaruhusiwa kwa mujibu wa sheria kwenda vituoni na watu wanaoamini ili kuwasaidia kupiga kura zao. Saba, wapiga kura wenye mahitaji maalum kama vile wazee, wajawazito, wanawake wanaonyonyesha na watu wenye ulemavu wa aina zote hawatakiwi kupanga foleni pale atakapofika vituoni kwa ajili ya kupiga kura. Nane, hairuhusiwi kuendesha kampeni ya aina yote katika vituo vya kupiga kura. Pia si ruhusa kwa mpiga kura kuvaa sare au kuwa na alama yoyote ya chama cha siasa au kuwa na picha za wagombea wanapokwenda kupiga kura.
Aidha, ni marufuku kwa wapiga kura kwenda katika vituo vya kupiga kura wakiwa wamebeba silaha za aina yoyote, iwe kwa njia ya dhahiri au kwa kificho. 9. Ni marufuku kwa mtu yoyote kubaki kituoni baada ya kupiga kura yake. Hivyo, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inawataka wapiga kura mara wanapomaliza kupiga kura waondoke vituoni na kurejea majumbani. 10. Kazi ya kujumlisha hesabu ya kura kwa wagombea wa uwakilishi na udiwani itafanyika katika vituo maalum vilivyoainishwa katika kila jimbo. Katika vituo hivyo, wagombea wote watakaoshinda katika chaguzi hizo, yani uwakilishi na udiwani, watatangazwa na wasimamizi ya uchaguzi wa majimbo husika. 11. Kura zitazopigwa siku ya kura ya mapema, yani kesho, zitahesabiwa pamoja na kura zitazopigwa siku ya uchaguzi mkuu ya tarehe 28 mwaka huu. Na 12, kazi za kujumuisha hesabu za kura kwa wagombea urais wa Zanzibar zinafanywa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa mujibu wa sheria, na ni Tume ya Uchaguzi peke yake ndiyo yenye mamlaka ya kumtangaza mshindi wa kiti cha urais wa Zanzibar baada ya kuthibitisha matokeo ya mshindi. Ndugu wananchi, Tume ya Uchaguzi inapenda kutanabahisha kuwa ni makosa kufanya mambo yafuatayo wakati wa zoezi la uchaguzi. Kwanza, kutaka kupiga kura kabla kituo hakijafunguliwa au baada ya kituo kufungwa. Pili, kupiga kura au kujaribu kupiga kura kama huna haki ya kufanya hivyo. Tatu, kupiga kura au kujaribu kupiga kura zaidi mara moja. Nne, kupiga kura kwa jina la mtu mwingine, iwe aliye hai, aliyekufa au kwa njia ya udanganyifu. Tano, kuingiza ndani ya sanduku la kura kitu kingine chochote zaidi ya kura. Sita, kuingiza kitu ndani ya sanduku au kuharibu karatasi ya kura au shahada ya matokeo au fomu yoyote inayohusiana na uchaguzi. Nane, kujaribu kumshawishi mpiga kura kumchagua mgombea maalum. Na tisa, kutaka kujua mgombea ambaye mpiga kura mwingine anakusudia kumpigia kura au aliyempigia kura. Ndugu wananchi na viongozi wa vyama vya siasa, kwa kumalizia, naomba kuchukua fursa hii kuwakumbusha kuwa katika ushindani wowote ule kuna kushinda na kushindwa. Hivyo ni vyema kwa wagombea na wafuasi wa wagombea wa vyama kuwa tayari kwa matokeo ya aina yoyote, ama kushinda au kushindwa. Na pale ambapo mgombea hakuridhika na matokeo, ni vyema akatumia njia au taratibu za kisheria katika kutoa malalamiko yake. Njia nyingine yote mbadala ya hiyo inaweza kuondoa utulivu na kupelekea uvunjifu wa amani. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa upande wake inafanya kila linalowezekana kuendesha uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa tarehe 28 mwaka huu kuwa salama na amani, na pia itahakikisha kuwa uchaguzi wetu utakuwa wenye kuaminika, huru na wa haki. Piga kura yako na dumisha amani ya nchi yako. Nawatakia wananchi wote wa Zanzibar kila la heri na mafanikio katika upigaji kura. Asanteni.